Nzuri, habari gani bwana?
Salama kwema.
Kwema bwana, habari za kazi?
Tunaomba tujue majina yako kabla ya kuanza.
Jina langu mimi naitwa Namwenda Hakimu.
Naam, Namwenda Hakimu, wewe umesimama kama nani katika soko hili hapa?
Mimi nimesimama kama mfanyabiashara na ni wa muda mrefu toka mwanzo linaanza hata kujengwa kwenyewe bado ili soko mimi niko hapa. Nafikiri mwaka 81 ilikuwa tuko veterinari kule, ikapitishwa barabara pale veterinari. Kwa hiyo tulikuwa na chama chetu cha Umoja wa Magenge Veterinary Servicing and Credit Society wakati huo inaitwa, na tulivyovunjiwa ikabidi tutafute wapi tutakiweka chama chetu ambacho kilikuwa ni ushirika. Tukatoka pale tukaenda mpaka ardhi. Tulipofika ardhi, wakati ule ardhi ni yuko mzee Mustafa Nyang'anyi ndo alikuwa ni waziri wa ardhi wakati ule. Tulipofika kwake tukamuonesha registration number yetu ya beshi ya ushirika na tukaambiwa tumevunjiwa na tunahitaji tupate sehemu ili tukaweke hiki chama. Na yeye akatoka akatupeleka kwa manager wa ardhi ambaye alikuwa anaitwa ndugu Majani mwaka ilikuwa. Tuweka kwa Majani, Majani alipotazama ile registration akatuchukua akaambia hii ni kazi ya mkuu wa masoko. Akatupeleka kwa mkuu wa masoko ambaye alikuwa anaitwa Kisaka, wakati huo ilikuwa Ilala Bomani wakati. Tulipotoka hapo moja kwa moja Kisaka alipotuona ile akatuambia kuna sehemu ambayo ya soko iko Mbagala Zakhem. Kwa hiyo kama mtaweza kwenda kusafisha pale mkaweka chama chenu, basi bila shaka hapo ndo nitapokuwa na uwezo napo. Zaidi hapo sipajui pengine. Kwa hiyo akatuchukua Kisaka mpaka hapo. Wakati huo huku hapa ni minazi tu kwa nazi, miembe na poli. Tukaambiwa, tukaoneshwa hapa kwamba hapa limeni, hapa safisheni, chama chenu ndio kishughulike kusafisha hapa, na mkiweza mjenge, lakini mjenge temporary mwaka wote ule. Serikali itaamua kuja kujenga soko. Kwa hiyo ulikuwa ni mwaka 81 82.
Wewe ulikuwa ni mwaka gani?
Basi chama kikashughulika hapa, tukang'oa minazi kwa kuwa ilikuwa chama kichanga, tukang'oa minazi sisi wenyewe hapa na kuchimbua chimbua na kusafisha kuweka pembeni. Hatimaye tukajenga soko refu hivi la kawaida tu, tukaoneshwa mwisho wa kujenga, tukajenga, tukagawana gawana. Nafikiri tulikuwa watu karibu 80 na hivi. Baada ya hapo tukaenda kwenda, ikawa watu wameshindwa, mwingine ugali unapika hapa unakula, lakini nauli ya kutoka hapa kwenda Temeke hakuna. Ikawa tunagawana gawana nauli hivyo hivyo mpaka ilivyofikia muda ikawa watu wameanza kusheheni na kujaajaa hapa. Basi tukawa tumeendelea na biashara hiyo toka miaka hiyo mpaka hivi sasa. Karibuni hapa ndio tukaunda chama chetu, tukakibadilisha baada ya Umoja wa Magenge, tukaweka jina la Zakhem. Sasa tulivyoweka jina la soko la Zakhem, tukaamua kwa pamoja kwamba tujaribu kujenga ili soko, tukaenda manispaa tukapeleka ombi letu. Mimi yule mkurugenzi wa kwanza wakati huo sijui alikuwa nani yule, simfahamu, nimemsahau, lakini akatupongeza, akataka tukamwambia sisi tumeshamtafuta mfadhili. Mfadhili naye akatokea Sheikh Mputo. Alipokwenda kule wakabishana bishana, hatimaye manispaa ikasema tutajenga wenyewe manispaa. Hili ni sehemu ya soko, kwa hiyo tutajenga wenyewe manispaa. Sawa, ilipofikia muda wa kujenga manispaa, sikabidi tupishe hii sehemu kwa kujenga soko la kisasa. Tukakubaliana, tukapelekwa kule kwenye bomba la Tazama pipeline pale.
Sawa, na kipindi hicho ilifanyika makubaliano kati ya nyinyi na nani?
Kubaliana kati ya sisi na manispaa kwamba tunakwenda kule, tunahamishwa hapa kwa muda, tukishajengwa hapa wa kwanza kurudi tutakuwepo sisi. Na tukapigwa picha na kila mtu akapewa karatasi ambayo ya namba kuonesha kwamba baada ya ujenzi huu karatasi hii usitupe, yenye namba hii utarudishwa hapa, nyinyi ndio wa kwanza.
Maanake hati ya umiliki.
Sio hati ya umiliki, ni kitambulisho cha kukutambua kwamba manispaa inakutambua kwamba wewe ndio uliovunjiwa hapa na baadaye ulikuwepo na wewe ndio utahitajika kuwa wa kwanza kurudi katika sehemu hii ya biashara.
Je, kuna mtu yeyote kati ya wafanyabiashara hawa ambaye anaweza akawa na hicho kitambulisho au tukione ili tuweze kupata tukio kwa uzuri zaidi?
Sijui kama kuna mtu hapa mmoja amechukua, mimi mwenyewe ninacho lakini tumekihifadhi. Ila yupo mmoja ameenda kuchukua.
Kwa hiyo baada ya hapo tumekuja tukaambiwa kwamba watu watarudi.
Sawa, baada ya hapo ikawaje?
Kwanza kukawa na mgogoro, pauza samaki ikawa hakuna sehemu yao, mama ntilie haionekani sehemu yao, wachinja kuku haionekani sehemu yao. Ikabidi tumefanya mchakato wa kwenda kule mpaka tukaambiwa kwamba vitengo hivyo vyote vitakuwepo. Wakaja wakajenga sehemu ya wachinja kuku, wa sehemu ya samaki mpaka leo hata mimi mwenyewe nimekuja pale sikuiona, na wala majina ya wale watu ambao wa kwanza walikuwepo wale si hatuyaoni mengi, hakuna kabisa. Yamekuja majina mengine mapya hatuyaelewi, na sisi wenyewe walengwa. Mimi mwenyewe ninakwambia story hiyo toka hapa, toka 80 hiyo na toka 80 na hiyo tuko hapa, niko hapa, jina langu nalo pia halipo.
Sawa, na uongozi wa soko unasemaje kuhusiana na jambo hili?
Nafikiri uongozi wa soko nao pia unasikitishwa na nafikiri umezidiwa nguvu labda na manispaa.